Hello mtazamaji, karibu tena kwenye channel yangu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. So guys, kama unavyoona hapa nipo kwenye airport, na kama unavyoona airport kumetulia. Hii airport ni ya zile ndege za domestic, ambapo hapa nilipo ni ndani ya airport ya Buffalo, New York. Nipo ndani. So na lengo la mimi kuwa hapa ni kwamba nina safari kuelekea Afrika. So nataka nitachukua ndege kuanzia hapa Buffalo, nitaelekea New York City, na baada ya New York nitaenda Doha. Nitachukua ndege ya Doha, baada ya Doha nitaenda Dar. So kwa hiyo nimependa ni share hii experience ili kuwaonyesha wadau wangu waone pia na labda airport za huku Marekani zinakuwa zinafananaje au inakuwaje, unaona eh? So kama unavyoona hayo pia ni matangazo ya biashara, kila mtu anatangaza biashara yake. Kuna baadhi ya pia historia za watu mbalimbali, namna ya kuchukua uraia, na pia hii pia ni university, wanakuwa na tangazo lao hapo, unakuwa unaona okay, ni university New York City. Okay, so kwa hiyo kama unavyoona airport ni kali na pia ni nzuri, na nitakungoja nikuonyeshe hali ya nje pia ilivyo, unaona. So haya ndo pale ambapo yale maneneo magadi watu wanatembea mpaka kufika kuingia ndani ya ndege. So nadhani utakuwa unaona nje, unaona na pia kuna snow snow kidogo, kwa hiyo hali ndio ilivyo. Okay, kwa hiyo mtazamaji, yeah, hii ndo hali ya yani hii ndo airport yenyewe kama ninavyokuonyesha ya Buffalo, New York. Nadhani mwenyewe utakuwa unaona airport ni nzuri, inapendeza, ya ni safi. Ya hizi sio zote ni sehemu ambazo ni maeneo tofauti tofauti. Kule mbele ni hoteli kama unavyoona, na huku ni nje. Okay, kama unavyoona kule mbele kuna ndege inaitwa Southwest ndio ipo pale, huwa inakuwa inachukua abiria. Okay, so guys, hii ndio airport ya Buffalo, New York, na naendelea kukuonyesha, na hizo ni haya ni matangazo ya kukuonyesha airport advertising, mambo ya matangazo tu, kutangaza biashara na vitu vingine kama hicho. So okay, so na kuonyesha ili uone, ili ujifunze, ili ujue. Okay, na pia kitu kingine ambacho ningependa wadau wangu waweze kujua ni kwamba unapokuwa upo ndani ya safari au upo nchi za ugenini, ukawa labda huelewi lugha au una changamoto ya kuelewa, sasa hivi kidogo teknolojia imekuwa ni kubwa na watu wamerahisishiwa. Unaweza ukaingia kwenye mtandao, kuna maapp unaweza ukapakua, unaweza ukaongea kitu kwenye ile app halafu una translate kwenye ile lugha ambayo wewe unaitaka. Unaweza ukaongea Kiswahili halafu ukatranslate kwa English na ukapata msaada, ukasaidika kupitia hivyo. So kwa hiyo ndio maana naambia wadau wangu, kwa hiyo tusiwe ambao ni watu ambao wakulala mpaka ikafikia hatua kwamba unashindwa kujisaidia, kwa sababu kuuliza si ujinga, na kutokujua lugha haina maana kwamba wewe isikufanye kwamba wewe uwe ni ukajifanya ni mnyonge. Okay, so ni kujituma, kuwa na ujasiri na hakikisha unakuwa makini, kwa sababu haya mambo ya safari usipokuwa makini kidogo inaweza kukuletea changamoto. So ndio maana najaribu kuwaonya na kuwaonyesha. Nadhani pia ukiwa airport kuna vitu kama hivi unakutana navyo. Hiyo nakwambia ni gate 9. Gate la 9 ni hili hapa. Unaona?
Kwa lile pale ni geti la 11. Kwa hiyo kunakuwa kuna direction inakuwa inatolewa na mageti. Sasa unakuwa unaona kwa nakuonyesha. So hizi zote ni sehemu ambazo wewe zinakufanya uelewe na ujue. Kwa hiyo usikae kishamba, usikae kinyonge, kuwa mchangamfu hivyo. Okay. So nadhani watazamaji, nadhani nimewaonyesha na mmeona, na I hope mtakuwa na wakati mzuri na mtakuwa mmejifunza kitu, japo siongei sana, lakini naamini kwamba mtakuwa mmejifunza kitu. So hiyo ni njia ni ndefu, inaenda mpaka kule mbele, na zile kule ni njia au ni mageti ya watu. Kwa hiyo nadhani utakuwa unaona hapa ni sehemu ambapo unaenda pale unafanya boarding pass yako, unamaliza, unafanya checking, unaingia ndani. Lakini kwenye kusubiria unasubiria sehemu kama hiyo, nadhani utakuwa unaona. Hiyo ni sehemu nyingine, ndege yao ni pale ni United Airlines. Pia kuna sehemu nyingine kama unataka huduma yoyote, elevator kushuka chini au kupanda juu, sehemu kama hiyo unapata. Na hii pia ni sehemu nyingine, na ni ndege nyingine. Ndege ni ile ile ambayo nilikuonyesha pale, lakini hapa ni sehemu nyingine kwamba hii destination yake ni nyingine, lakini hizi zote ni ndege ambazo za domestic. Huko hivyo hivyo kama unavyoona pale nasoma ni United Airlines, lakini ndege yake inaenda New York City. So unaona, kwa hiyo hizi zote ni sehemu ambazo zinahudumia wasafiri. Unaona, hii ndio ile sehemu ambayo nilikuwa nakuonyesha. Kwa hiyo airport ni nzuri na kila sehemu pana kazi yake, unaona. So hivyo, haya ni maduka kama unavyoona airport hapakosekani kitu, hata hospitali ukitaka ipo, wewe tu hela yako. Okay, so ndugu mtazamaji, nisikupotezee muda au nisifanye video yangu ikawa ndefu kao na uvivu wa kuangalia au nikakumalizia bando lako, lakini naamini nimekusanua baadhi ya mambo machache ambayo ulikuwa huyafahamu. Kwa hiyo nadhani utakuwa umeona na umejifunza. Kwa hiyo hii ndio airport, ni airport ambayo ipo ndani ya Marekani. So mimi geti langu mimi ni hili hapa, au sehemu yangu mimi ni hii hapa. Nadhani tutakuwa tunasubiria ndege na ndege imechelewa kidogo leo, lakini tupo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani na wale warembo wako ready pale kwa ajili ya kununua ndege. Okay. So guys, I hope mna wakati mzuri. Asanteni sana.
Attempts to give you any item, including luggage, to transport on your flight, do not accept it and notify airline personnel or law enforcement immediately. Do not leave luggage unattended. All carry-on and checked luggage is subject to search.
Just believe through the storm.
Personal baby. Personal baby. Wow. So elegant. To the star, to the star. You can't move, you can't move. Oh yeah. You can go. Do not exist.
May I have your attention, please? In the interest of passenger safety, please do not leave your baggage unattended at any time. If you see any suspicious activity, please report it immediately to the nearest airport or law enforcement personnel.
Aggressive. Southwest.
That's terrible. That's
Zinge.
Beaches.
Yeah, turn left. Wait, stop, turn left. Yep, that way.
United Airlines. Saint Lucia.